Naam, mtazamaji, karibu katika Jahala, lakini si jahala bali karibu katika kipindi cha Mlimani Leo, kipindi ambacho kinakujia kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa. Mimi naitwa Silvano Kaela, ulikuwa naye hapa Olivia Jesse katika sehemu ya Yasemavyo Magazeti kwa kuangalia yale yaliyojiri kwenye magazeti mbalimbali. Basi nichukue fursa hii kukukaribisha katika sehemu nyingine tena ya Jahala ambayo inahusisha mazungumzo na wageni ambao tunawaalika hapa studio. Na mgeni wangu siku hii ya leo ni Ado Shaibu, yeye ni katibu wa itikadi, uenezi na mawasiliano kutoka ACT Wazalendo. Tukumbuke imepita siku kama mbili hivi toka kamati kuu ya chama cha ACT Wazalendo kukutana na kutoa maazimio, jambo ambalo lilienea kwenye vyombo vya habari mbalimbali, na mengi walizungumza katika maazimio hayo, huku kikubwa hali ya kisiasa pamoja na masuala ya kiuchumi. Lakini tunazungumzia, tutagusa baadhi ya yale ambayo wamejadili, ikiwemo tutagusa ukuaji wa uchumi ambao wao wenyewe wakati kwa tafiti zao wameona kwamba uchumi unashuka kutoka 9% mpaka kufikia 5%. Lakini tutaangalia hali ya demokrasia nchini ambayo wao wameizungumzia kwa upande wao. Karibu sana Ado Shaibu.
Asante sana.
Kamati kuu mlikaa, mmekutana mkajadili vitu vingi sana, lakini kikubwa tumeona mmeangalia swala la uchumi na masuala ya demokrasia nchini na hali ya kisiasa jinsi inavyoenda. Tukianzia kwenye uchumi, 9% mpaka 0.5, mmefanya tafiti kwa muda gani na kugundua kuna kushuka kwa asilimia hizo?
Shukrani. Kwanza nichukue fursa hii adhimu kushukuru na timu ya Mlimani Television kwa ujumla kwa kutupa nafasi ili umma uweze kufahamu kamati kuu ya ACT Wazalendo, na kimsingi ni kamati kuu ya tatu. Tumeshakaa kamati kuu mbili tangu mwaka huu uanze, na kitu gani tumeazimia? Taarifa za kiuchumi. Kwanza kuna utamaduni umezoeleka katika vyama vya siasa kwamba vyama vikiketi vinatoka na maazimio ya kisiasa tu, hali zao kama wanasiasa, uhuru wao wa kufanya siasa. Lakini sisi tumesema siasa ipo kwa ajili ya kuhudumia umma, na kitu cha msingi kabisa kwa umma ni uchumi, hali ya maisha ya watu. Ndio maana utaona kitu ambacho tumekipa kipaumbele cha kwanza ni hali ya uchumi. Vyama vya siasa hata vikipata uhuru wote, hata vikipata haki zake zote, kama mambo hayo hayahakisi hali ya maisha ya watu, uwepo wa vyama vya siasa unakuwa kazi bure.
Yeah.
Kwa hiyo tumejitahidi sana vyanzo vya takwimu tulivyovitoa viwe vyenye kuaminika, na tumerejea kwenye utafiti wa Benki Kuu. Kwa hiyo unaona sasa ni vigumu sana kudispute. Ndio maana serikali hakuna hata mtu mmoja ametoka amesema kwamba hizi ni takwimu uchwara, sababu ni takwimu halali za serikali. Chombo muhimu kabisa kinachodhibiti uchumi wa nchi yetu ni Benki Kuu.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kujibu swali lako, tafiti hizi zinatokana na taarifa ya hali ya kiuchumi ya kila robo mwaka na kila mwezi ya Benki Kuu, na zinapatikana katika tovuti ya Benki Kuu.
Yeah. Yeah.
Tunaziita Quarterly Economic Review na Monthly Economic Review.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tumetazama uchumi kwa kutazama vyanzo vya serikali yenyewe.
Yeah.
Na ni wao serikali wanaosema kwamba kama ulivyosema awali, ukuaji wa pato la taifa katika kipindi cha robo mwaka kilichopita, yaani mwezi Oktoba mpaka Disemba, na ukilinganisha na ukuaji wa kiuchumi wa robo mwaka inayofuatia, yaani Januari mpaka Machi, tunaona umeshuka kutoka hizo 9% mpaka 5%, ambayo ni dondoko la 4%. Sasa kama chama cha siasa ni lazima tuoji tunadondoka, lakini unaweza kusema labda huu ni ukuaji wa jumla tu, kudondokaji katika takwimu za jumla. Vipi katika sekta? Ukiangalia ripoti yetu imechambua sekta moja hadi nyingine. Kwa mfano Benki Kuu inasema katika sekta ya shughuli za watu maskini, unajua shughuli zinategemeana, kuna uwekezaji mkubwa na uwekezaji wa watu wa kawaida wa chini, mama ntilie, mama lishe, wafanyabiashara ndogo ndogo, wakulima wadogo wadogo. Benki Kuu yenyewe inasema shughuli za watu masikini zimedondoka kutoka 10% katika robo mwaka iliyopita mpaka 2.7% ambayo ni maporomoko ya 4%.
8.
Mm.
Benki Kuu yenyewe inasema pia shughuli za ujenzi nazo zimedondoka kutoka 13% mpaka 4% ambayo ni dondoko la 10%.
Mm. Yeah. Yeah.
Hata sekta ya usafirishaji nayo imeshuka kwa 7% na hivyo utaona pia katika maeneo mengine hata mishahara, kwa mfano mishahara ungetarajia, kwa sababu Rais Magufuli anachukua hatua za kuungwa mkono kabisa kuondoshwa wafanyakazi hewa na ungetarajia sasa, kwa sababu ajira sehemu kubwa ya ajira zimesitishwa kwa sababu ya ile zoezi la uhakiki wa wafanyakazi.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm.
Lakini vipi thamani ya ulipaji wa mishahara?
Mm.
Ukitazama wage bill, yani hizo gharama ambazo serikali inagharamia kulipa mishahara zinaongezeka.
Yeah. Mm.
Tumehoji kwa chama cha siasa lazima kioji kwamba unatumbua majipu ya wafanyakazi hewa na umesitisha ajira, lakini wage bill inaongezeka kutoka bilioni 570 kutoka bilioni 520 mpaka 70, ongezeko karibu la bilioni 10.
Mm.
Kwa chama cha siasa hakiishii tu kulalamika kuhusu masuala ya demokrasia, lakini kuhoji uelekeo wa uchumi wetu.
Mm.
Na kwa utafiti uliofanya tangu kuasisiwa kwa mfumo wa vyama vingi miongo miwili iliyopita, hali ya sasa ya uchumi kulingana na takwimu za Benki Kuu inaonyesha haijawahi kuwa experienced kwa miongo hii miwili.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaihoji serikali.
Mm.
So jukumu la chama cha siasa ni kuihoji serikali na kuonyesha njia.
Mm.
Na kuonyesha njia.
Labda mfikiri mmegusa, mmeangalia sekta za usafirishaji, sekta mbalimbali ambazo inawezekana ni moja ya chanzo cha mapato ya taifa, pengine na hata inasababisha kukua kwa uchumi. Sababu ni nini hasa? Tukianza na sekta ya usafirishaji, mnafikiri sababu ni nini hasa kuna kushuka kwa mapato?
Tumesema hili na bahati nzuri sisi tunataka tujitahidi kubadili uelekeo wa siasa za nchi yetu kutoka siasa za maneno matupu na ushindani usiokuwa na tija kwenda kwenye siasa za masuala.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo hata wakati wa bajeti, licha ya kwamba wabunge wa upinzani akiwepo mbunge wa chama chetu ndugu Zitto Zuberi Kabwe walitolewa nje, tukasema hiyo haiondoshi jukumu letu la kujadili masuala makubwa ya kitaifa ikiwemo bajeti.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tuliandaa kongamano, waandishi mtakumbuka lilizuiwa, lakini tulifanya uchambuzi mpana sana wa masuala ya kodi. Kitu cha kwanza cha msingi ni sera za serikali katika kodi.
Mm.
Sera za kodi ni lazima zijaribu, samahani nitatumia Kiingereza, to strike a balance, kutengeneza uwiano baina ya makusanyo ya serikali na shughuli za watu.
Mm.
Kwa ongezeko la kodi, kwa mfano, serikali imehojiwa sana kuhusu sekta ya usafirishaji, kupungua kwa mizigo bandarini, na imekuja statement inasema kwamba ni kwa sababu, kwa mfano, tutoe mfano uchaguzi Malawi ulikuwa 2014, na sote tunafahamu sehemu kubwa ya mizigo katika bandari ya Dar es Salaam inatoka Congo Kinshasa na Zambia karibu 73%, na 13% inatoka Rwanda na inayobaki ndio inatoka Malawi.
Yeah.
Kwa hiyo serikali inakimbia kiini halisi cha kuporomoka kwa mizigo katika bandari yetu na sekta ya usafirishaji.
Mm. Yeah. Mm.
Hatusemi serikali isikusanye kodi, sisi tunaangalia wanaita multiplier effect, yani matokeo mtambuka, yani bandari inavyoporomoka na sekta ya usafirishaji inavyoporomoka, hatuzungumzii tu wamiliki wa meli, hatuzungumzii tu wamiliki wa malori, hatuzungumzii tu wamiliki wa bandari kavu, hatuzungumzii tu madereva, tunazungumzia matingo, mamalishe.
Mm. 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 Yeah.
Kwa hiyo kuna matokeo mapana.
Mm.
Kwa hiyo serikali itazame tena, tunatoa rai, tazama sera zake za kodi.
Mm. Mm.
Ukiangalia maeneo mengine pia yanatokana na mwenendo wa serikali kwa sasa, kwa sababu kwa mfano ukiangalia sekta ya ujenzi, watu watafanya uwekezaji mkubwa katika ujenzi, maghorofa ya hoteli kubwa kubwa na kadhalika.
Mm. Yeah. Yeah.
Sekta ya nyumba, real estate, ambayo ilikuwa katika miaka karibuni, pale watapokuwa na uhakika wa uwekezaji wako.
Mm.
Wawekezaji hawapendi uncertainty, hawapendi hali isiyotabirika ya kwamba wakiwekeza watapata faida.
Mm. Mm.
Na ukitazama uelekeo wa mambo kidogo saizi haujawa mzuri. Na niseme wazi, sisi ni chama, wakati mwingine hata wenzetu hawatuelewi katika upinzani, ambacho rais akifanya vyema Usione soni kumpongeza, kwa sababu maslahi ya taifa inabidi yawe mbele. Si kwamba Rais Magufuli achukue hatua nzuri katika utendaji wa majukumu yake. Ziko hatua kadhaa zinapaswa kuunga mkono. Kwa mfano, hata katika tamko letu tumesema juhudi za Rais Magufuli kupambana na ufisadi ziungwe mkono. Hapa na pale tutatoa changamoto, taratibu zifuatwe, lakini ni lazima tumuunge mkono. Jitihada zake za kufufua mashirika ya umma kama shirika la ndege, tunaweza tukakosoa kwenye taifa yetu, tumekosoa mfumo wa manunuzi, lakini ziungwe mkono. Lakini pia akikosewa ni lazima aelezwe, serikali ielezwe na ipewe alternative.